Ambao ni tarehe 7, Jumatano ambao ni tarehe 7, pale makao makuu ya club Jangwani. Mnapita pita sasa hivi pale, naona mnapita pita sana pale. Tumefanya ukarabati wa kihistoria, yaani ukarabati uliofanyika pale umeifanya Young Africans kuwa club ya kwanza kuwa na ofisi bora Afrika Mashariki na Kati. Ukarabati ambao uongozi wetu umeufanya kwenye makao makuu ya club umeifanya Yanga kuwa club namba 1 yenye ofisi bora zaidi Afrika Mashariki na Kati. Muda wa nyie kuthibitisha hili ninachokisema hapa ni siku ya Jumatano tunapokwenda kuyazindua sasa makao makuu yetu pale Jangwani yakiwa na ofisi mpya. Yaani mtakwenda kuona ofisi za kisasa. Yaani kama mmeshawahi kusafiri safiri kwenye hizi club za Manchester United, hizi klabu za Real Madrid, kile ambacho mlikuwa mnakiona huko, kama mmewahi kusafiri, sio mna Google, umesafiri ukaingia pale Carrington ukaiangalia Man United vizuri, ukaenda Real Madrid ofisi zao, ndio ofisi ya viwango hivyo mtakwenda kuziona siku ya Jumatano pale Jangwani. Yaani kwa mara ya kwanza mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika pia nitakuwa na ofisi yangu ya kimataifa, ofisi ambayo nitakuwa naweza kuongea na wenzangu huko wasemaji labda wa Al Ahly, wasemaji wa Raja Casablanca. Nitakuwa na mtaenda kuona pia ofisi yangu namna ilivyotengenezwa. Sio ofisi ya msemaji ina kiti, meza na kahawa, hapana. Kuna namna uongozi umetengeneza ofisi ya msemaji inafanana na mawasiliano. Yaani ukiingia unaona mawasiliano tu. Unaelewa bwana? Mtakwenda kuona sasa ofisi nyingine ya watu wetu wa masoko, ofisi nyingine ya watu wetu wa sheria. Yaani sasa hivi ukija Jangwani kwa mfano, wewe ni mwandishi wa habari, unataka kumuona, inabidi uyavuke. Usigune. Ndio level za kidunia hizo. Mageti matatu unauliza unakwenda wapi na kumuona Ally Kamwe. Geti la pili una mchongo naye gani? Sio watu mnadailiana huko mnakuja hapa, una mchongo naye, unaandikisha pale. Geti la tatu naulizwa, unamfahamu Zuberi? Naambia hapana, sina mchongo na Zuberi, mwambieni arudi alikotoka. Ndio level ya ofisi ya Young Africans hiyo inayokwenda kutengenezwa pale. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, pia mmekuwa kwa ambao mmeenda kushuhudia mechi kubwa kubwa hizi. Na of course Yanga tumesaidia baadhi ya waandishi kushuhudia fainali ya CAF Confederation kwa mara ya kwanza mlishuhudia. Tumekwenda kutengeneza chumba cha mikutano cha waandishi wa habari ambacho hata kama mwandishi ukaja Jangwani sio umesahau kamera, utakuta kamera pale. Umesahau laptop, Yanga inakupa laptop yako pale. Unakuja pale na tutakuwa tunawapa kabisa, bwana, hapa ni zone ya fulani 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 fulani. Yaani masuala kama haya hayapo tena. Tunapokwenda kutengeneza standard mpya pale, tuna set standard ambayo mkija wenyewe mnaona yes, tupo kwenye level za tunakwenda kuripoti habari kubwa. Haya mnakwenda kuyapata kwenye makao makuu ya klabu ya Yanga ambayo ukarabati wake umefanyiwa kwa kiwango kikubwa. Ndugu zangu, nawahakikishia ni marekebisho makubwa zaidi kufanyika kwa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo Jumatano tutakapokuwa tunawaalika waandishi wa habari na tunaanza kutuma leo barua kwa vilabu vingine vyote vya Tanzania na vya nchi jirani, waje pia kwenye uzinduzi wajifunze. Umeelewa bwana eh? Waje pia kwenye uzinduzi wa makao makuu ya club siku ya Jumatano, waje wajifunze ofisi za club zinafananaje, ofisi za timu kubwa zinafananaje. Ofisi ukisikia nakwenda ofisi labda ya mtendaji mkuu, nini unapitia kumpata mtendaji mkuu wa club? Sio, mnanielewa? Mtusaidie na nyie, mna marafiki kwenye hizo timu nyingine, uende wasisome email, waambieni Jumatano twendeni pale Jangwani mkaone makao makuu ya Yanga yalivyo sasa hivi, mkaone namna ambavyo ofisi za Yanga zinavyofanana. Nyie mmewahi kusikia Yanga imechukua ubingwa mwaka 1960 na ngapi huko, Yanga ilichukua ubingwa wa ligi, si ndio? Sasa hilo kombe mtaenda kulikuta pale la mwaka 60 Yanga tulivyochukua.
Sio mnaelewa nyie? Yaani tumekusanya kila kitu ambacho ukifika kwenye makao makuu ya klabu unapata kila kitu. Nyie mmezoea kugoogle, mna Google pale mchezaji akiwa anaingia labda klabu zenye makombe, nataka nitaje Chelsea, sorry, klabu zenye makombe kama Madrid, ukiwa unaingia pale unakuta kuna ukuta wa mataji umewekwa pale, kama taji hili ilikuwa mwaka fulani, mwaka pia kwenye makao makuu sasa hizi ofisi mpya Yanga imo hiyo. Yaani kama wewe ukuona Yanga ilichukua ubingwa mwaka 40, ile kombe utalikuta pale. Tumelitafuta tumelipata. Mwaka 42 Yanga sio ilichukua kombe, ilikuwa hata kama ilikuwa mashindano sio ya nini, tumeitafuta kombe tumelileta pale. Kwa hiyo na nyinyi waandishi, siku ya Jumatano mtapata nafasi adhimu ya kwenda kujifunza historia ya Yanga kwa uhalisia wake. Mimi jana nimechungulia pale, kuna kombe mwaka 47 Yanga ilicheza sio na timu gani, kakombe fulani hivi kakakuta pale, kamewekwa pale na historia yake unaikuta bana. Hii mwaka 47 Yanga ilimchapa mtu. Lakini pia matukio yetu makubwa ambayo klabu iko nayo, matukio makubwa ya klabu pia tumeyaweka pale Jangwani, ili kizazi kinachokuja kisema nakwenda kutembelea makao makuu ya klabu kinashuhudia vitu vikubwa vikifanyika pale, vinakumbushwa historia ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo kama kuna timu yenyewe inajijua itengeneza historia na Yanga, itajikuta pale. Kama timu yako ilitengeneza historia ya Yanga, na wewe utajikuta pale. Tumekuweka pale. Wewe ulichukua 5, upo hapo. Hatusahau kitu. Kama kuna mtu anajua alitengenezea historia, Jumatano pia aje ajione pale. Na wewe ulishiriki kwenye historia ya Yanga, upo pale. Tunakuweka pale ili watoto wako wakikua nawe waje wakuone pale tulivyokuburuza. Hiyo ni siku ya Jumatano, uzinduzi wa ofisi mpya za kisasa za klabu ya Young Africans. Tarehe 8.